Asilimia 30 ya vipimo vyote vya ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika vinafanyika katika nchi 10 pekee, jambo ambalo linaonyesha udhaifu mkubwa katika vipimo vya korona barani humo. Idadi ya walioambukizwa korona barani Afrika inaongezeka na inatarajiwa kufika milioni 1 wiki hii, huku wataalamu wakionya kwamba idadi ndogo ya vipimo katika ghalabu ya nchi ni jambo linaloashiria kwamba maambukizi ni makubwa kuliko inavyoripotiwa. Taarifa zinasema baadhi ya nchi barani Afrika ni maskini au zinakumbwa na vita vya ndani na hivyo hazina uwezo wa kupima, huku baadhi ya nchi zikiwa zinaficha ukweli kwa kuhofia kwamba mifumo duni ya afya katika nchi hizo itaangaziwa kimataifa. Kulingana na Kituo cha Kudhibiti Magonjwa Afrika, Africa-CDC, nchi 10 za Afrika ambazo zimefanya asilimia 80 ya vipimo vya korona barani humu ni Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Ghana, Morocco, Kenya, Ethiopia, Rwanda, Uganda na Mauritius. Kituo hicho kinasema kila moja ya nchi hizo zimefanikiwa kufanya vipimo zaidi ya 200,000 vya korona. Huko Afrika Magharibi, Rais wa Cote D’ Ivoire Alassane Ouattara mwenye umri wa miaka 78 hatimaye ameweka wazi msimamo wake kuwa atagombea urais kwa muhula wa tatu. Katika hotuba yake kupitia runinga ya taifa Alhamisi ya wiki hii, Rais Ouattara amesema kuwa hakuwa na chaguo jingine baada ya kushinikizwa na chama chake, wabunge kutoka chama chake na taasisi mbalimbali katika chama tawala. Mashinikizo hayo yalitokana na kifo cha Waziri Mkuu Amadou Gon Coulibaly ambaye alikuwa mrithi wake. Hata hivyo, hatua ya Rais Ouattara kugombea tena urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba imekosolewa na upinzani nchini humo. Miezi michache iliyopita, Rais wa Cote D’ Ivoire alisema hatowania katika uchaguzi wa urais ujao na kuachia nafasi kizazi kipya kuliendeleza taifa hilo la Afrika, lakini kifo cha Coulibaly kimeonekana kubadili hali ya mambo. Mwisho, waandamanaji katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, Alhamisi walikabiliana na vikosi vya usalama wakipinga serikali ya nchi hiyo. Maafisa wa usalama walilazimika kurusha vitoa machozi kwa kundi la waandamanaji waliokuwa wamekusanyika karibu na bunge. Waandamanaji hao walikasirishwa na mlipuko uliotokea Jumanne, ambapo maafisa wanasema ulisababishwa na tani 2750 za kemikali ya ammonium nitrate ambazo zimekuwa zikihifadhiwa kwa njia isiyo sahihi tangu mwaka 2013. Raia wengi wa Lebanon wanasema upuuzaji wa serikali ndicho chanzo cha mlipuko huo uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 137 huku wengine 5,000 wakijeruhiwa. Tayari wafanyakazi 16 wa bandari kulikotokea mkasa huo wametiwa mbaroni kama sehemu ya uchunguzi uliotangazwa na serikali wiki hii, huku maafisa wawili wa serikali wakijiuzulu. Maandamano haya si ya kwanza katika taifa hili, kwani kwa miezi kadhaa sasa kumekuwepo maandamano ya wananchi na upinzani nchini humo kutaka serikali ya sasa kuondoka mamlakani kwa kukuza ufisadi na kuporomosha zaidi uchumi wa nchi hiyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.